Nashukuru viongozi wetu wa Tanzania kwa sababu wamekuja kwa tukio nzuri kwa uaminifu wa Tanzania iliyojengwa na viongozi walioko meza kuu na waziri wetu aliyokuwa karibu na sisi kutuongoza katika uaminifu mkubwa wa Tanzanite. Tumefuatilia maelekezo haya yote yametoka kutokana na uongozi wa serikali kutueleza kwamba mfanye vizuri ili mfanikiwe katika sekta ya madini. Madini haya yapo na tupo pamoja na serikali. Nawaambia ndugu zangu wachimbaji wadogo, tuwe vizuri na serikali. Leo mnaona haya matukio yaliyotokea, kila mtu anayatamani kwa sababu ni mazuri, lakini utendaji inatakiwa uwepo, watu wawe wazalendo kama tulivyoonyesha uzalendo. Tunaomba wachimbaji wadogo wote tuzingatie hili, kwa sababu tukienda na utaratibu huu tutafika kwenye malengo na Tanzania tutaonekana kwamba sisi ni watu wazuri sana. Na pia sisi tumeridhika na bei ya serikali kwa sababu haina longolongo na ni kitu ambacho hakina usuluma yoyote. Inachofanywa iko kwenye utaratibu wa serikali na yani ni soko la mwisho lenye kuonekana kwenye maandishi ambayo yamepangiliwa. Kwa hiyo hao wanaoongea kwamba madini yanadanganywa Laizer, hawa ni watu ambao ni wapotevu, wanataka kutuibia, lakini hamna namna, kwa sababu tuna utaratibu na tuna uongozi ambayo wanatupa utaratibu mzuri ambayo wana uchungu na sisi tupate, kwa sababu sisi ni wachimbaji wadogo, wanataka kutuinua. Serikali iko vizuri na wachimbaji wadogo, hasa sekta ya madini. Wako watu ambayo wako makini na ni watu ambao wanawapenda Watanzania na ni Watanzania wetu.
Huyu mtu hajashinikizwa na mtu, yeye mwenyewe kwa hiari yake, kwa mapenzi ya nchi yake amekubali kuuza mawe yake kwa serikali. Na hata bei tunayoipata mrabaha wenyewe, hata angenunua mwingine bei tungetoa hii hii. Na Mheshimiwa Rais amesema asipunjwe hata shilingi moja, na analipwa cash. Na katibu mkuu, simekuja na hizo hela, nimekuja na check cash. Na mimi nataka niwahakikishieni kwamba mzee uko kwenye mikono salama. Wewe matumizi ya fedha ni ya kwako, utakavyoamua kutumia tumia. Niliona pale una wakina mama wanne, ukitaka kuongeza ni wewe, lakini nataka niwahakikishie kwamba sisi tutaendelea kusupport kwenye uchimbaji wako na wachimbaji wengine wote. Muone fahari kukusanya watu hawa kwenye sherehe kubwa kama hii, kuja kuwapongezeni kwa kazi kubwa. Tunafanya hivi ili kuibua morali ya wachimbaji wa Tanzania wajione wenye thamani kwenye nchi yao kwenye sekta ya madini.
Wachimbaji, na waombeni sana sana uzalendo kwa nchi yenu. Madini haya yasiende kunufaisha wengine. Tunataka kupambana na umaskini wa watu wetu, watembee kifua mbele katika nchi yao. Tusiwaruhusu hawa wanaotorosha torosha huku. Vyombo vipo, toweni taarifa. Ninachoweza kuwahakikishia, wizara yangu itashirikiana na Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinapatikana hapa zinakuja kuwatumikia, zinakuja kuwezesha kwamba mnapata huduma bora zaidi za kuwezesha maisha yenu kuwa mazuri zaidi.
Sambamba na ukuta huo, pamoja na walinzi waliopo, tunahitaji kuimarisha ulinzi wa mgodi huu vizuri zaidi, kwa maana kuwepo na visaidizi ambavyo ni vifaa vya kitaalamu. Niombe wizara kuliangalia kwa makini swala hilo ili tuhakikishe kabisa kwamba ulinzi umeimarishwa, kwa sababu inawezekana ukalinda mlango Kalinda ukuta, lakini kuna mtu mwingine akapitisha hata kwenye kiatu tu. Sasa mara nyingine kumvua mtu kiatu ni kama vile unamdhalilisha au kumfedhehesha, lakini ukiweka kifaa kitagundua kwamba kuna madini kwenye kiatu, unamwambia hebu vua, acha madini yetu.